So at this particular moment, grain farmers drawn from the North Rift region have urged the government to actually help them revive the cooperative societies for better prices of their produce and easy access for subsidized fertilizers. Speaking during a meeting in the county of Elgeyo Marakwet, the farmers noted that there was room for negotiation for better prices when in cooperative societies, even as they expect to harvest in the coming months. The farmers agreed that cooperative societies also discourage brokers who take advantage of farmers.
Anything yenye wanataka sisi wakulima tupate, hata mambo ya ng'ombe, vitu ya ng'ombe sana, na wakuje watufunze, tungeenda mzuri sana. Serikali wanaweza kutusaidia sana kwa sababu ya hii society yenye tuko naye, na watusaidie sana kwa upande wa kutengeneza hii society yetu. Anything yenye tunaweza taka na serikali wangeingilia, tungefaidika sana. Si unaona kula pale tunaleta maziwa, na hiyo imetusaidia sana.
Harvest season is around the corner, and it is essential that the farmers learn about this skill so that they can maintain and improve the quality of food and extend its shelf life. We also have a new product, which is called GPC Guard, and we are calling out to farmers to be part of the societies so that they can have this product, because we are giving it out at 20% discount to everyone who has registered with us at the societies or the National Cereals Board.
Inajua itakuwa rahisi hata wakitumia through cooperatives, itatusaidia na itasaidia wakulima kuliko waende mbali, kwa sababu chakula saa hii inakuwa kali. Mahindi saa hii kama juzi sasa wenye walinunua mahindi mbolea walinunua na 6000, 7000, lakini ile ya GPS walijitolea na wakatufanyia na 35 na ilitusaidia sana. So tunaomba kama serikali wangekuwa wamepartner na hawa, pengine hata wangetufanyia hata na 1500 kwa hiyo 50 kilos.
So nashukuru sana GBC. Zaidi ni kwa kutupea hii mbolea, na tumeona sana sana imefanya vizuri kwa hii area yetu na imeingiana na mchanga ya sehemu hizi za Elgeyo Marakwet. Pili, nataka nahimiza tu serikali waendelee kutupatia hii subsidy ya mbolea ili wakulima kila mtu aweze kumudu kununua hii mbolea.
All right, so on matters of a reliance on maize, we've had the Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya call on